Mtazamaji wa Maisha Daily TV, karibu na asante sana. Na leo tuko Lulenge Secondary School. Ni St. Alfred Lulenge Secondary School ni shule nzuri inayopatikana ndani ya tarafa ya Lulenge, tukishuhudia mahafali ya 23 tukiwa na wahitimu nane siku ya leo wa kidato cha sita, ikiwa ni shule ya mfano ambayo haijai kutokea wala haijai kutoa wanafunzi ambao hawajielewi. Ni shule yenye heshima, nidhamu, kama unavyoweza kuona dira ya shule, utume, kila kitu kiko pale, school vision ambition. Tunaomba tuende sambamba uende kujua ni nini ambacho wahitimu hawa wameweza kukipata ndani ya shule hii, ikiwa ni mahafali ya 23. Lakini naomba nikwambie toka mahafali ya kwanza mpaka ya leo ya 23 bado shule ya Lulenge Sekondari inashika bendera, lakini pia ndani ya wilaya ya Ngara inatambulika, mkoa wa Kagera, Tanzania and wherever. Twende pamoja.
Mahafali ya kidato cha sita, mahafali ya 20 na ngapi? Na tatu. Wapigie makofi kwanza hao.
Wazazi, walezi, wafadhili na wageni wetu nyote mliotufikia leo kutoka mbali na karibu, tunasema karibuni sana. Jisikieni mpo katika shule yetu ya Lulenge Sekondari. Asanteni kwa kuipamba siku yetu, lakini pia wadogo zetu wahitimu wa kidato cha nne 2025 tunawapongeza kwa matokeo mazuri na tunawakaribisha tena hapa kwa mama yetu Lulenge Sekondari. Historia fupi ya wahitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya wahitimu wa kidato cha sita 2026. Tulianza safari yetu ya kitaaluma hapa shuleni mwaka wa masomo 2024 tukiwa jumla ya wanafunzi tisa katika taasisi za HGL, HGK, HKL na CBT. Wavulana tukiwa watano na wasichana wanne. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii mbele yako wahitimu tupo nane, wavulana wanne, wasichana wanne. Mwenzetu mmoja hayupo nasi hapa kutokana na changamoto mbalimbali.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya jumuiya ya shule ya sekondari Mtakatifu Alfred Lulenge, ninapenda kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema ili kufika hapa kwa ajili ya mahafali haya ya kidato cha sita katika shule yetu. Kwa namna ya pekee kabisa, ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukushukuru wewe pamoja binafsi pamoja na wale wote waliofuatana nawe kwa kuacha shughuli zenu na hivyo kukubali mwaliko wetu wa kujumuika pamoja nasi siku ya leo kama mgeni rasmi katika mahafali haya ya 23 ya kidato cha sita. Tunawashukuruni sana.
Wote meza kuu hapo tutizame, wageni waalikwa wote tutizame, anakwenda kuvunja tofali. Subiri kidogo, subiri watu waone. Jamani, tunaweza tukashuhudia tofali hizo, tushuhudie tofali hizo zinakwenda kuvunjwa kwa ngumi eh? Sasa mwenye macho na atizame, anajiita Kamanda Papias. Subiri, tizama poza aliloliweka kwanza. Ewa naye waonyeshe kwanza mkono ukoje. Mkono uko imara, hauna kovu, hauna mvunjiko wowote, ila blaza, ukivunjika Usitupe kesi. Twende 1 2 3 1. Tofali limevunjika. Waonyeshe mkono, uko imara ama una kidonda? Onyeshe kule, hauna kidonda. Hamna kidonda chochote. Asante, rudi huku. Onyesho la pili. Onyesho la pili. Anakwenda kubeba hizo ndoo tano. Ndoo tano. Sasa sijui ataziweka wapi, lakini moja tu imemisi ya sita. Weka hapo. Haya. Sogeza pale ndoo zako.
Lakini pia nipongeze kwa mkuu wa shule kwa kuendelea kusimamia shule kufanya vizuri hasa katika matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha 6 kama ambavyo ameainisha katika risala yake. Na hapa nimeona hayo matokeo ya miaka miwili mfululizo. Jamani, tujipigie makofi, hongereni sana. Mkuu wa shule hapa alikuwa ananiambia mojawapo ya shule ambazo katika tangu amekuwa hapa mwaka 2014 ni mara mbili tu shule imewahi kushika nafasi ya pili, mara moja, lakini awamu zote miaka yote ya wahitimu shule hii imekuwa ikishika nafasi ya kwanza katika shule zote zilizo katika jimbo la Rulenge Ngara. Hongereni sana.
Na wazazi wenzangu, nafikiri mmeona pale nje, mtoto anarudi nyumbani ana skills fulani za kufanya akiwa nyumbani. Kwa hiyo nipende kuwaasa wazazi wenzangu na walezi kwamba hii shule ni shule ya kipekee katika malezi ya watoto kiroho, lakini pia na kwenye shughuli binafsi. Niwapongeze staff pia ya Rulenge Sekondari katika suala la kitaaluma. Mkuu wa shule hapa katika risala yake ametoa takwimu za ufaulu. Ukiangalia katika miaka miwili aliyokuwa anahitaji mfululizo, hakupata division 4 wala hakupata division 0. Hongereni sana Rulenge Sekondari.
Waheshimiwa mapadri, baba wa kiroho na watawa na wahitimu kwa jumla, nimeambiwa nahitimisha. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa natoa shukrani, shukrani za pekee kwanza, pamoja na kwamba amekuwa akizipokea, lakini nazidi kutoa shukrani kwa mgeni wetu rasmi ambaye ametumia muda wake kuja hapa na ushauri wake aliyoutoa kwa bodi na mkuu wa shule tutauzingatia.